Wewe uliacha kuwa fisi?
Yeah. Mimi nimewahi kuwa fisi wapi, bro?
Ai bro, kama wewe Obinna, kama mi naonanga watu sahii ati wakikuingilia najiambia hawakujui.
Mimi sijai kuwa fisi.
Huyu mtu hata saa yenye alikuwa ameparara alikuwa anasumbua town.
Wapi? Wapi?
Kama umenyoa moho kiko hivi, moho kinakaa brush na umeandika hapa MGZ. Bro,
Sasa kama mtu ni handsome boy home and away.
Bro, unaona vile uko na kura mingi we mwenyewe. Kura kwa nyumba yako ni mingi. We unani inspire manze. I want to be like you, my friend.
Chipukeezy, hauna mtoto?
Sina mtoto mimi for now, but hata wa kuwekelewa.
Au hata wakuwekelewa? Hata mwenye amekuja na mama yake. Sasa uko na miaka ngapi?
Sasa niko 33.
Ah, si even me I'm 33.
Sasa niko karibu kuanza. Wewe zinakwambia ulianza kushiriki kitambo. Bro, tukiwa Tribeca bro, ulikuwa unatesa. Na yani ulikuwa unatesa.
Eh.
Hizo ndo siku nilianza kurealize yenyewe masomo ni poa. Kitu kusaidia ni ulisoma soma kidogo. Unaongea kizungu kidogo watu wanaona wewe ni mtu wa maana. Lakini mtu bure tu.
Hiyo kizungu mbona hajaniweka State House? Si kikamba yako imekuweka State House.
No, no, status nimekwambia nakupanga.
Itakuwaje?
Hapo ndakusort.
Eh. Haya.
You're with the right guy here.
Okay, sawa. Question. Wewe ulikuwa na beef na mimi.
Gani? Gani?
Sijui si ya wanawake. Chipukeezy alikuwa amenikasirikia juu ya wanawake.
Hapana. The reason why No, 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 no.
Mimi nimewahi kukosea mimi juu ya wanawake?
What happened? My soulmate, I think wewe ulifanya hata, wewe ndio ulifanya hata nika.
Eh.
Kuna siku nimepatana na msichana manze, msichana mrembo tu nimemlike. Nimemlike tu manze, nilikuwa nimemlike kidogo.
Mlike kama umemlove.
Nimezunguka zunguka naye kidogo, nimeangalia simu yake nikaona amesave. Amekusave hapo kama my love. Angalia huyu ni Obinna mmoja, nafikiri hata ni picha ameweka. Obinna mmoja. Your love. Niambia wewe umepoteza direction na maisha bana.
Ah.
Nikamtoka. Nikawacha bana.
Huyu ni msichana mgani huyu?
Unamjua by the way.
Mgani?
Ule wewe ushaikuwa na dem twin wa mtu? Wewe alikuwa soulmate wangu.
No face no case. Mimi sijui chenye unaongelea. So demu yako alikuwa amenisave kama my love.
No, dem yako wewe kitu ilifanya alikuwa na No, dem yako alikuwa na cheat na mimi.
So wewe ulikuwa unapita na demu yangu basi.
I think sijui ulikuwa umefanya nini. Juu pia niliona drama yenu after like 2 weeks, niliona mmefuatana nini hizo unajua hizo mkutano za nje ya bar.
So wow.
Nimekuja nje ya bar nikaona umemuita kando, nikajua hii ni ile kesi ya jana.
Ah.
Ati, kwani jana where were you? Alikuwa
Sasa ulikuwa unataka kuoa demu yangu.
I mean, sikuwa najua ni mti yako. Sikuwa najua umeenda hivyo kwa ground umeshika hivyo bro.
Nimefanya namna hii namna hii.
Hii namna hii namna hii namna hii.
Sasa hiyo ndio sababu nilikasirikia.
Lakini no, I mean ni kitu unakuanga wewe na Eric. Kuna nyinyi mnaharibu wasichana hii town.
Mimi na Eric wapi?
Nyinyi kuna vile mnachoma.
Aje?
Lifestyle nini kidogo. Oh, eh.
Sasa kukuwa handsome ni makosa?
Well, hii ni handsome. Hii nayo kama ndio handsome sasa nao madem tunakosana sana.
Lakini Chipukeezy, ukiweka mimi na wewe hapa hivi, waambie madem haya.
Hapana hapana. Bro, lazima useme.
Toa State House kwa title. Tuende na KBC. Tuende na KBC na Obinna Show.
No, wacha nikwambie, wacha niku encourage. Unajua wanasemanga tall, dark and handsome.
Yes.
Wewe ni tall, dark, handsome kako hivi.
Dark and funny. Mimi tall, dark and funny.
Tall, dark and funny. Handsome.
Handsome si ndo sana tafuta do.
Oh, sasa ndio pesa inaongeza.
Sasa mimi tall, dark and handsome kidogo.
Mi
Sasa hapo kwa tall hauko. Kwa dark hauko.
Mi niko down to earth bro. I'm humble bro.
Ndio maana napita na mademu zetu huku chini.
Humility bro.
But speaking of humility, there's something that you're not talking about, but it is a win. I saw it and you're doing an amazing thing. Bro, you have a school. So let me tell you something.
Yes sir.
My mom was my nursery school teacher.
Aha.
My mom loves children. I even see the way she relates with my kids. My mom loves, she can teach. There's a time she was teaching for free in some school because she just wanted to do something. And she went akatrainiwa shule vizuri. My dream has always been to open a school for my mom. Hata kama ni kindergarten, hata kama iko na class moja.
You should bro. Bro, you should. You should.
It's in the works.
You should.
Then I saw you, you came, you opened a school. Niliona ilikuwanga building moja kitambo, imegrow, imegrow, kuna time ukapeleka kina Itumbi, ukapeleka kina mabati nini. Bro, that thing is amazing. Now let's talk about that.
Thanks bro. Yes.
Why and how did it happen?
So why is the same story as your mom?
Yeah.
My mom was a nursery school teacher.
Yo, and you're 33 years.
Twini. Sasa State House tu ndio imebaki. Imagine State House meeting kwa Riggy G.
Hapa kwa down to earth.
Think about it.
Hmm?
Ehe.
Takupea ofisi ya Selasi ukuwe MC hapa.
Ah, staki. Si ni GMC. Salasi hata hana ofisi. Anyway.
Madhe alikuwa mwalimu wa nursery.
Okay.
So sisi tunatoka kwa familia ya mabibi wengi. Our mzee had like seven wives. So Seven, bro.
Seven.
Sisi tunatoka kwa the seventh. So hapa kwa seven,
Bibi mdogo ndo huwa anapendwa.
hapa kwa seventh, hiyo familia ni familia ya walimu. Yeah? And then also it's a big family where yani mkitoka kwa familia big hivyo hata sauti muonekane, yani hata ndio uonekane ni hard. But I used to see how my grandfather was very tough. So my mother struggled a lot trying to kujitafutia footing yake. So mimi nikiwa kijana mdogo, dream yangu ilikuwa ni ile siku nitapata pesa, nitasaidia mama ajenge shule, awache kushinda anaandikwa andikwa juu. Nao unajua mimi nikiwa ushago nilikuwa nambeba na mic na bike nikiwa class 6 7 8, nilikuwa naamka asubuhi namchukua nampeleka namdrop, alafu nakuja shule. Unaona, I hated it kwa sababu nao saa ingine kunanyesha, kukinyesha juu mahali tulikuwa tunakaa kulikuwa na maji, madhe anapitia kwa maji anakuwa mgonjwa sana. So nikiuliza kwa nini madhe ni mgonjwa, naambiwa ni mgonjwa juu yeye huenda shule daily akikanyaga maji, so hiyo ugonjwa, hiyo maji imemletea sickness. So me as a young boy, I wanted to make it to help my mother have a school. Now, I maliza shule, before I finish school, sister ya madhe mdogo akaenda Spain kama nani. So vile sister Alikuwa nani?
Nani?
Si kwetu tuko na sister, bro. Sisi bro, hata kina Matayo wakisema nimewaroga, sisi ni watu tunaombewa daily, bro.